Nyumba ipi ile pale?
Ile pale nyumba ile nyumba.
Sawa. Unaweza ukaenda utangulie, mimi nitakuja.
Haya sawa, anakusubiri.
Sawa.
Iliwekwa nadhiri wakikuwa waoane, la shida kabadili amempenda mwingine, nimbite anafosi yapendi waachane, imekuwa kimbembe tu. Imewekwa nadhiri wakikuwa waoane, la shida kabadili amempenda mwingine, nimbite anafosi hataki waachane, imekuwa kimbembe tu. Tatizo la wazazi,
Nashukuru kwa kuwa umefika, maana nimekusubiri kwa muda mrefu hapa. Na pia Jegwa, kwa nini kila siku naongea neno moja? Ina maana upendo wangu huoni wewe? Eh? Ina maana upendo wote nao kuonyesha bado huoni hata chembe ya upendo wangu kweli? Unataka nifanye nini ili ujue kama nakupenda?
Kwa hiyo hicho ndio ulichonitia hapa. Huwezi bila mimi. Mimi ndo nilokuumba wewe. Huwezi bila mimi. Mimi ndo nayekulisha wewe.
Jegwa, kwani unaona kibaya kipi nilichokifanya hapo? Kila siku nakwambia Jegwa, kuwa nakupenda, nakuhitaji Jegwa. Siwezi bila wewe.
Ushapenda ngapi mpaka leo?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Kwa wazazi wako upende.
Wazazi watabaki kwenye nafasi yake, na wewe pia utabaki kwenye nafasi yako.
Wewe bikra. Acha uongo.
Kwani usichokiona yeye hapo kipi?
Bikra wewe.
Ndiyo, kwani uamini?
Yaani ulivyokuwa muongo azidi kunisilisha kwa wewe ni bikra. Wewe utoka wapi bikra wewe? Ningelijua kuwa nimekuja kupoteza muda wangu, nisingekaa mpaka muda huu hapa. No, nisingekanyaga hapa.
Naambie.
Vipi kuhusu ule mpango wako?
Ndugu yangu, ile jambo bwana nimemfuata kale ka jamaa. Nimekapelekea moto na nimekuashia moto mpaka kamejua kama mimi ni nani. Tena nikamfuata na yule mwanamke yule nani? Rafiki yako Rashida. Naye nimemwashia moto, nimempelekea moto si mdogo wa maneno. Mimi nakwambia nimemwacha huko anatafakari. Lakini wala hamna shida. Mimi lile ni trailer tu, picha kamili linakuja. Tajua jinsi gani ya kulifanya hili jambo.
Ila shogangu ile naye amezidi. Hapoi.
Unajua nyinyi wanawake, sijui mpewe kitu gani ili mlizike. Kama ndugu yako sijui nimfanyie kitu gani ili anione mimi wa maana. Kwenda kutembea na kajamaa hakana mbele wala nyuma, yani kapo kapo tu kabibibi. Yani anakela sana ndugu yako. Lakini sasa naomba kama utapata jambo lingine usisite kuja kuniambia ndugu yangu.
Kuhusu hilo tu ondoa shaka. Yaani mimi nikilipata tu, yani silipoozi, linakuja kwako moto moto.
Basi hiyo imeisha ndugu yangu.
Haya.
Poa, haina noma.
Haya, mimi naenda.
Haina shida bwana.
tatizo la wazazi walifosi mapenzi, tatizo ni nadhiri waliweka nadhiri, tatizo
Nisikie vizuri ya binti, nisikie vizuri. Tena nisikize vizuri kabisa. Masikio yako, akili yako, mawazo yako vyote vielekee kwangu mimi. Sikuhitaji. Sikutaki. Na tena kuanzia na leo sitaki usumbufu wako.
Naomba.
Wewe niachie bwana, unasogelea wapi? Wewe nitakufanya kitu kibaya ambacho kitafanya kijiji chenu chote hiki kione kuwa kimeingiliwa na pepo mbaya. Jiangalie, usije kupitia upepo wa Firauni.
nje ya pakaliki wala chumbani, na wote anatafuta mchawi nani, sababu wamevunja nadhiri. Kule ya pakaliki huku wapakaliki, kimbembe na visanga yani fulu mtiti, sababu ya kuivunja nadhiri. Kule ya pakaliki huku wapakaliki, Pembe na visanga yani fulu mtiti, sababu ya kuivunja.
Vipi sisteri?
Kama kawa.
Mzima kabisa wewe?
Wa afya.
Haya, poa ndugu yangu.
Wewe unaelekea wapi huko?
Ah, tunaelekea hapo juu kidogo, kuna mambo kidogo tunayafuatilia.
Oh.
Mambo mzima?
Poa. Wa afya.
Sasa singoja tufike juu hapo, afu najua mida mida nini nitakucheki.
Nyapo.
Aya, twende ndugu yangu.
Nje ya pakaliki wala chumbani, na wote anatafuta mchawi nani, sababu wamevunja nadhiri. Kule ya pakaliki huku hapakaliki, kimbembe na
Asante.
Karibu, maana nilikuwa wani mwenzio.
Sawa. Vipi shosti?
Safi, umetokea wapi huko?
Hayo tuko huko kwenye mihangaiko yangu.
Basi karibu.
Ah, mimi mkaaji tena. Mimi hata sikai shoga.
Vipi? Ile misho uliifanikisha?
Shoga yangu hata sijafanikisha kwa sababu yule kaka sijaonana naye. Mambo mengi. Kwani tangu siku hujaonana naye shoga yangu?
Hamna, nilionana naye, lakini umeona sasa alivyonijibu. Yaani kanikaripa. Unajua kunifokea?
Shoga yangu, nikwambie tu haya yote kasababisha Ndimbite.
Ndimbite?
Huyo huyo amemfuata mkaka wa watu hai hai nyumbani kwao. Kamsema, kamtolea maneno makali yule kaka mpaka kaogopa, ndio maana kakukataa.
Ka huyu baba kwa nini haachiki? Kwa nini akubali kuachika? Jamani, mtu akimwambia ampendi, yani hapendi kusikia huyu kaka. Nimfanye nini?
Ila shoga yangu, hivi na wewe nawe ulishawishika kipi kwa yule baba? Baba mwenyewe haendi, harudi, hana mvuto wowote. Lakini wewe shoga yangu na wewe nayo kipi? Shosti, mbona unatia aibu shoga yangu kiasi hicho?
Nililata wapi? Ninazili tu ilikuwa inanifunga ya wazazi wangu na sio kumpenda.
Shoga yangu, fata moyo. Mkaka watu yule handsome safi. Hana shida kabisa. Yaani ni handsome, hana mpambamba yote. Sio yule bwana wako. Aendi, arudi, yani haeleweki mbele wapi nyuma wapi. Mtu mwenyewe wa hovyo. Shoga yangu na wewe nawe, fata moyo unapotaka.
Sawa ndugu wangu, nimekuelewa, ndalifanyia kazi.
Haya sawa, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Haya.
Tatizo la wazazi walifosi mapenzi, tatizo ni nadhiri, waliweka nadhiri. Tatizo ni nadhiri,
Yasinta! Yasinta!
Kumbe upo huko? Shoga yangu, karibu.
Asante.
Nilikuwa naangalia angalia vimboga, si unajua mchana mwema.
Na kweli.
Karibu ndugu, tukae hapa. Karibu.
Asante.
Habari ulikotoka?
Kwangu salama.
Karibu.
Ila shoga yangu nimekuja hapa mzako mimi na ubuyu.
Ubuyu tena, na ninavyopenda ubuyu, naomba niukalie vizuri.
Ubuyu shoga yangu kuhusu yule shoga yangu Rashida. Shoga yangu Rashida yule bwana kuna mkaka hapa kijijini.
Nani tena?
Anaitwa Jegwa, wewe umjui?
Kana muona.
Nakwambia shosti. Kaja moto vibaya, kafa kwa oza kamka yule mkaka.
Balaa. Na yule mwanamke hakiona tu mwanaume tayari. Tayari hakaliki nyumbani, hasikiki kiguru na njia muda wote. Kwa hiyo kazima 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 kwa huyo Jegwa.
Yaani yule asije mwanaume mgeni hapa. Yeye tayari kashasimama dede.
Tayari kimemnyanyuka.
Asione kitu mwali yule. Yaani wewe, yaani anataka wanaume wote hapa kijijini amalize yeye.
Haya, na huyo Ndimbite inakuwaje?
We, amewaka mchezo. Nakwambia baba yule yupo hai hai.
Sasa kwa staili hiyo shoga yangu ataacha kuachika.
Wewe bwana wake kawaka vibaya. Yaani nakwambia shosti yule talaka nje nje.
Ila hapo kwenye talaka, yani ampe talaka mimi mwenzangu niende, maana ninavyompenda huyo Ndimbite huyo balaa. Ila nashindwa tu kwa sababu ni tayari ashakuwa mwanaume wa rafiki yangu. Ila mwache tu, sisi tukale wapi? Mwache aende udugu wangu.
kimbembe na kisanga purukushani.
We baba, hivi kwa nini unanifuatilia hivyo?
Mpaka unanifuatilia, yani unahangaika.
Rashida, wewe una matatizo gani lakini? Wewe una matatizo gani wewe mwanamke wewe?
Hivi wewe baba, kwa nini unanifuatilia hivyo? Kwa nini unanifuatilia? Kipi ambacho wewe kinakufanya unifuatilie mimi? Kipi?
Kwa hiyo kale ka mtu bado kanakupa kiburi wewe. Kanakupa dharau. Umenisahau Rashida.
Wewe nisikilize kwa umakini. Nilishakuelekeza kuwa sitaki unifuatilie katika njia zangu. Nilishakwambia sikutaki. Yule ndio mtu ambaye nampenda. Sijui unanielewa we baba? Mbona uelewi?
Bado upambanie penzi na mimi ambaye niliokuwa mume wako toka zamani na zama. Leo hii unataka
We, ishi hapo hapo. Kipi ambacho unajivunia wewe? Kipi ambacho unajivunia ambacho unacho wewe na mimi pia ninacho? Ambacho kipi ambacho kikubwa ambacho wewe kinakufanya yani kila mmoja hakuogope wewe? Kipi?
Kuela keke, yani nakwambia hivi. Hili sasa ni tulela. Picha kamili inakuja. Nadhani umenisahau wewe Rashida kwamba mimi ni nani. Na katika penzi langu nitaendelea kupambania na yule atakiona cha moto.
We, nilishakwambia ukitaka kumgusa yule anza na mimi. Nipo tayari hata kumwaga damu kwa ajili ya mtu ambaye nampenda.
Kimbembe na kisanga purukushani, wejegwa na ndamwa na majini, sababu ya kuivunja nadhiri. Nje ya pakaliki wala chumbani, na wote anatafuta mchawi nani, sababu amevunja nadhiri.